Asifiwe. Tunaendelea na somo letu katikati ya mchakato na muda. Wangapi mmeweza kufika Jumapili zote tatu ambazo tumekuwa tukijifunza? Kama hujafika zote tatu, bado naamini somo letu Cash liko online, si ndio? Liko YouTube. Haleluya. Alright. Leo tunaingia kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza mlango wa 5. Ila nitaomba Gideon apewe mic ili anisomee mstari wa kwanza mpaka wa 4. Apewe mic Gideon anisomee mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nafurahi kumuona mke wa Cash Krista ndani ya nyumba na Kairos. Karibu sana. Haleluya. Amen, amen, amen. Gideon amepewa mic.
Yes.
Asante sana.
Wafalme
Wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wafalme wa Kwanza mlango wa kwanza mstari wa kwanza, zote kwanza hizo, mpaka wa 4.
Wafalme wa Kwanza, Biblia inasema Mfalme Daudi alikuwa mzee mkongwe katika siku zake, nao wakamfunika nguo, lakini asipate joto. Kwa hiyo watumishi wake wakamwambia, "Bwana wangu mfalme, anatafutiwa kijana mwanamwali, naye asimame mbele ya mfalme, amtunze, alale kifuani mwako, ili bwana wangu mfalme apate joto."
Mstari wa ngapi umesoma?
Mstari wa pili
Umefika wa 4?
bado.
Aendelea.
Basi wakatafuta msichana mzuri katika nchi yote ya Israeli, wakamwona Abishagi Mshunami, wakamleta kwa mfalme. Naye msichana huyo alikuwa mzuri sana, akamtunza mfalme, akamtumikia, lakini mfalme hakumjua.
Asante sana. Biblia inatuambia Daudi alikuwa mzee sana na akatafutiwa mtu wa kumpa joto. Anapenda neno la Mungu linasema mfalme hakumjua, maana yake hawakuwa na mahusiano kama ya mke na mume. Kazi yake tunaweza kusema ilikuwa kama ni nesi wa kumtunza Daudi katika uzee wake. Na Biblia inasema Daudi alikuwa mzee sana, ila Daudi alikuwa na miaka 70 tu, hapa 69. Kati ya 69 na 70. Lakini kumbuka tunaishi katika nyakati ambazo sasa hivi dunia imeendelea sana kitafiti, madawa, kupimwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta kwa kadiri muda ulivyokuwa unakwenda, au niseme muda wetu sisi ulivyokuwa unakwenda, watu wanaanza kuishi muda mrefu. Kabla pia Daudi watu waliishi muda mrefu kwa sababu Mungu alipunguza miaka. Kwa sababu gani jamani? Ya dhambi za mwanadamu. Lakini kumbuka pia Daudi ni mtu alikuwa akiishi maisha ya kikimbizi. Alikuwa anaishi kama miaka 15 akiwa tayari ametamkiwa ufalme, lakini alikuwa anaishi kama mkimbizi. Unapoishi kama mkimbizi, alikuwa porini, alikuwa nyikani. Kwa hiyo you can tell hata vyakula alivyokuwa kila Daudi alikuwa hali vizuri. Mpaka anakuja kuingia ufalme mwaka wa 69, Daudi anatuambia ni mzee sana. Kwa sasa hivi tungesema huyu mtu ana miaka karibu 95 kwenda 100 hapo. And then tunaendelea mstari wa 5, neno la Mungu linasemaje? Linasema ndipo Adonia mwana wa Hagithi akatakabari akasema. Tafsiri nyingine inasema akajitukuza. Akasema mimi nitakuwa mfalme. Akajiwekea tayari magari na wapanda farasi na watu 50 wapige mbio mbele zake. Tena baba yake hakumchukiza wakati wowote kwa kusema mbona umefanya hivi. Tafsiri hapa ni kwamba baba yake hakumuadhibu au hakutoa nidhamu kwa Adonia. Baba yake huyu ni Daudi. Kisha Inaendelea kusema alikuwa mtu mzuri sana, naye alizaliwa baada ya Absalom. Mstari wa 7, mstari wa 7, akashauriana na Yoabu mwana wa Seruya na Abiathari kuhani, nao wakamsaidia Adonia, wakamfuata. Ila Sadoki kuhani na Benaya mwana wa Yehoyada na Nathan nabii na Shimei na Rei na mashujaa wa Daudi, hao hawakuwa pamoja na Adonia. Adonia akatoa sadaka ya kondoo, ng'ombe na ndama wanono karibu na jiwe la Zohelethi lililo karibu na chemchemi ya Enrogeli. Akawaita ndugu zake wote wana wa mfalme na watu wote wa Yuda watumishi wa mfalme. Neno la Mungu linaanza kutuambia kwamba Adonia akajitukuza, akasema mimi nitakuwa mfalme. Hii ni kusema kwamba mimi ninastahili ufalme, mimi nitajiweka au nitajitawadha kuwa mfalme. Kwa maana hii anachukua nafasi ya Mungu ambaye alikuwa amchague na kumthibitisha na kuhani pamoja na nabii kwa kinywa cha mfalme, lakini yeye anaruka mchakato na muda, anasema mimi nitakuwa mfalme. Kwa nini Adonia anafikia nafasi au anafikia wakati wa kujikweza kiasi hichi? Biblia inatuambia mstari wa 6, baba yake hakumuadhibu au hakumpa nidhamu. Kabla sijafika mstari wa 6, pointi yetu ya kwanza, neno la Mungu linasema kujiteua mwenyewe ni udanganyifu wa kiroho. Kujiteua mwenyewe ni udanganyifu wa kiroho. Zaburi ya 75 mstari wa 6 mpaka wa 7, neno la Mungu linasema hakuna yeyote atokaye mashariki wala magharibi au kutoka jangwani awezaye kumkweza mwanadamu, bali Mungu ndiye ahukumuye, humshusha huyu na kumkweza mwingine. Kitu ambacho Mungu hajakithibitisha hakitadumu. Vyote vitu ambavyo tunavitafuta katika maisha, kama ni kazi, kama ni Mungu kupanua biashara zetu, kama ni mahusiano, vyote ambavyo Mungu hajavithibitisha havitadumu. What God has not authorized, he will not sustain. Kujiteua mwenyewe, yani ni kama kwa kukosa neno zuri, ni kama mtu ambaye anafikiri anaweza akaishi na kufanya maisha yake yafanikiwe binafsi nje ya Mungu. Yaani ninaweza mimi nikajipigania mwenyewe bila nguvu za Mungu. Ninaweza nikajipigania mwenyewe bila ulinzi wa Mungu. Ndiyo Adonia alipokuwa amefika, akifikiri kwamba anaweza kauvuka wakati wa kimungu kwa sababu anastahili ufalme. Na alifikiri hivyo kwa sababu kibinadamu Adonia wakati huu yeye ndo alikuwa mtoto mkubwa wa Daudi. Absalom alikuwa amekwisha uawa na kaka zake wengine watatu walikuwa wamekwisha kufa. Kwa kipindi hichi yeye ndo alikuwa mkubwa kwa baba yake. Pointi ya pili inasema kati ya mchakato na wakati, kupuuzia maonyo huruhusu uasi kumea. Tunarudi kwenye mstari wetu wa 6. Tena baba yake hakumchukiza. Sasa hii Kiswahili imekaa kushoto sana. Kiingereza inasema David did not rebuke Adonijah. He did not discipline Adonijah. Yaani kwa maana nyingine, David was a passive father.
Alikuwa yule yule mzazi ambaye chochote akachofanya mtoto atakiachilia. Na aliweza kuwa na sababu. Kwa sababu tutaenda kusoma kitabu cha Mambo ya Nyakati. Ukisoma Mambo ya Nyakati utaona Mungu anamchagua Sulemani hata kabla hajazaliwa kuwa mfalme. Mambo ya Nyakati 22, Mambo ya Nyakati ya kwanza 22 mstari wa 6 mpaka wa 10, neno la Mungu linasema, ndipo akamwita Sulemani mwanae akamwagiza amjengee Bwana Mungu wa Israeli nyumba. Daudi akamwambia Sulemani mwanae, kwangu mimi nia yangu ilikuwa kujenga nyumba kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wangu. Hili ni andiko ambalo tayari Daudi amekwisha kujua kupitia neno la Mungu, kwa anamwambia mtoto wake Sulemani. Mstari anasema, lakini neno la Bwana lilinijia likanijia kusema, wewe umemwaga damu nyingi na vita vikubwa umevifanya, wewe hutajenga kwa ajili ya jina langu, kwa sababu umemwaga damu nyingi juu ya nchi machoni pangu. Mstari wa 9, tazama utapata mwana atakayekuwa mtu wa amani, nami nitampa amani mbele ya adui zake pande zote, kwani jina lake litakuwa Suleiman. Nami nitawapa Israel amani na utulivu siku zote. Naye huyo ndiye atakayejenga nyumba kwa ajili ya jina langu, naye atakuwa mwanangu, mimi nitakuwa babaye, nami nitakiimarisha milele kiti cha ufalme wake. Kwa hiyo Daudi alikwisha kujua kwamba watoto wake wote wa kwanza wanne hawatakuwa wafalme. Na inawezekana kwa sababu hiyo kabisa amekwisha kujua kwamba hawa watoto hawatanirithi kiti changu. Naamini kabisa Daudi akaona ngoja niwe mpole kwa watoto wangu. Yaani kama kuwaliwaza. Najua kabisa Suleiman atakuwa mfalme. Hawa wengine ngoja niwe mpole kwao. Haijalishi wanafanya nini ili nisiwakwaze. Ndio maana Biblia inasema hakutaka kumchukiza Adonia. Lakini neno la Mungu linatuambia nini kuhusu watoto? Mfundishe mtoto njia impasayo kuiendea. Hii ni Mithali 22:6. Kiingereza nasema train. Train ni kama kumcoach. Yaani unamfundisha kama mwanamichezo. Mwanamichezo afundishwi siku moja. Mwanamichezo anafundishwa pattern kwa miaka mpaka anaishika pattern, jinsi gani anacheza, jinsi gani atafanya mazoezi, jinsi gani atakuwa na nguvu. Ni kitu anafundishwa mpaka atakapo retire. Kwa hiyo neno la Mungu linaposema mfundishe mtoto wako, sio kitu cha siku moja alafu tunaacha. Alafu anaendelea kusema naye hataiacha hiyo njia hata akiwa mzee. 29:15 Mithali nasema ili gumu sana kwa wazazi wa kileo. Fimbo, sema fimbo. Fimbo ngumu kuchapa eh? Mtoto akilia tu tunaona kama huyu ndo anapoteza maisha hapa hapa kabisa. Sema fimbo ya maonyo hutia hekima, bali mtoto aliyeachwa, sikiliza. Mtoto aliyeachwa bila maonyo humwaibisha mama yake. Now, for the sake of ya lugha tusema huwaibisha wazazi. A child left to himself brings shame to his parents. Tunapotafuta maisha, tunajifunza kuhusu katikati ya mchakato na muda. Process yetu ya utafutaji maishani. Daudi, nikikuuliza leo hii kama una ujasiri wa kuzungumza, nikakuuliza Daudi ni nani, utaniambia nini? Kwa hiyo mwenye ujasiri wa kuzungumza, ambaye umemsoma Daudi kama ni Sunday school, kama ni kwenye seminar, kama ni kanisani, nikikuuliza Daudi ni nani, utasemaje? Sema tu kwa sauti. Amumjui Daudi? Aliandika kitabu cha Wakorinto. Sasa mta pay attention. Daudi ni nani? Gideon. Daudi ni nani?
Steve, Daudi ni nani? Yaani nikikuuliza tu Musa ni nani kwenye Biblia? Jamani, mbona nimuuliza kwa Kiswahili kirahisi kabisa ambacho hata kiendani na Kichaga. Daudi ni nani kwenye Biblia jamani? Ngoja niongee kwa upole kabisa ili sasa msikasirike. Daudi ni nani, watumishi wa Bwana? Ni nani? Mighty warrior. Kwa Kiswahili tunasemaje? Shujaa wa kibabe, si ndio? Lingine nitajie, viko vingi sana. Daudi ni nani? Mbona mnaniangusha kina Gidi jamani? Praise and worship tunaimba kila siku kuhusu Daudi. When the spirit of the Lord come upon my heart, I will dance like David dance. Kronos, Daudi ni nani? Ili siwache mpaka tujibu. Ili lazima tujibu. Daudi ni nani? Mfalme wa Israeli. Asante sana, mfalme shujaa. Mwingine? Yaani ukimsikia Daudi, uje kusikia mtu anasema mchungaji, mimi ningependa niwe kama Daudi, si ndio? Nipe moyo wa Daudi. Daudi ni nani? Mfalme shujaa. Mwingine? Eh? Come on somebody. Muuaji wa jitu. Umesikia madude hayo? Eh? Moja mmelisahau, ndio maana nimekutaja Gidi na Kronos. Umesahau moja ambalo linakuhusu. Eh? Mwanamuziki wa kibabe yule jamaa alikuwa. Yaani yule jamaa kama Agai, YouTube kote alikuwepo Daudi enzi zile. Akicheza kinubi wanamwambia njoo cheza Ikulu Dodoma, njoo cheza sijui Zanzibar watalii wanaohitaji njoo cheza. Alikuwa mwanamuziki wa, tuko pamoja hapo eh? Kwa hiyo maana yake Daudi alikuwa amefanikiwa katika maisha ya public, tunasemaje Kiswahili? Public. Kadamnasi. Lakini hiyo haijakaa sawa. Public tunasemaje? Hadhara. Asante sana. Kuna mtu amenicheka kina ile. Hebu mpigeni makofi alimjibu mchungaji. Hujui kazi kuhubiri, ukihubiri hapa matafsiri nyingine zinaondoka faster. Daudi alikuwa amefanikiwa katika taswira ya hadhara. Mfalme, mwanamuziki mbobezi, amemuua shujaa, alafu umesema mighty warrior. Huyu alikuwa nani? Daudi. Kwa maana yake tukisema katika lugha ya leo, katika utafutaji wa kimaisha Daudi alikuwa amefanikiwa. Kama ni kazi ya juu kabisa, mfalme. Kama ni talent, mwanamuziki wa kibabe. Kama ni ujasiri, amemuua, yani sema kama Daudi amemuua Osama bin Laden kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo Daudi alikuwa amefanikiwa katika nyanja za hadhara zote. Ila kufanikiwa katika hadhara hakumaanishi kwamba unafanikiwa nyumbani kwako. Daudi alikuwa baba asiyejali, Biblia inasema passive father. Passive maana yake ni yule mtu ambaye mtoto anaweza akafanya chochote ukamwangalia. Ushawahi kushuhudia mzazi ambaye mmoja anamkanya mtoto wake, mwingine anamwambia baba nani, mwache mtoto bwana, atajisikia vibaya. Ushawahi kusikia mzazi wa hivyo? Mbona unamliza mwanangu? Ushawahi kusikia mzazi wa hivyo eh? Au wazazi wanagombana, wewe umebarikiwa mwanangu, wewe unaruhusiwa kulia kanisani, wala usijali. You're okay. It's okay. Msije mkasema mchungaji atamkaripia mtu, hapana. Anasikiliza injili, ameingiwa na neno, anasema amina. Haleluya. Au kuna wale wazazi ambao mtoto mmoja analia, baba nani, mpe mtoto wako simu, mpe mtoto simu, mbona analia mtoto, mama nani, unamwachia mtoto, mpe simu yako. Ah, baba nasoma maombi. Ah, wewe mpe mtoto analia sasa pia anasumbua. Passive. Hiyo sio train your child. Unampacify mtoto wako. Yaani unamtuliza kwa muda, lakini ile tabia haibadiliki. Ndo alivyokuwa Adonia, ndo alivyokuwa Absalom. Nimejifunza kitu kimoja, nimesema asubuhi, niko siku moja nikiwa chuo. Nikiwa chuo nilikuwa nafanya kazi kwenye duka moja la electronics. So nikiwa pale dukani, akaja mama mmoja na mtoto wake wa kiume. Alipofika yule mtoto akawa anachagua video games.
Anasema nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Yule mama akaniambia subiri. Mimi nilijua mama anatoa kadi, ana swipe, anampa mtoto kila kitu. Akamgeukia mtoto wake akamwambia, wewe una shilingi ngapi? Sasa akasema na dola nafikiri ilikuwa 26. Akamwambia okay, uko huru kuchukua chochote cha thamani ya dola 26. Ila akamwambia mtoto wake, kumbuka inabidi uwekeze. Sitasahau. Yaani katika dola yako 26 usitumie zote. Lakini akamwambia huo ni uchaguzi wako. Afu akaniangalia akasema huyu atakupa pesa kwa anachokitaka. Nikasema kumbe tunaruhusiwa wazazi. Nikaichukua. Siku moja niko na wanangu dukani, maswali yale yale, baba nataka hiki, jambo supermarket, nataka hiki, nataka hiki, wawili. Nikamwambia mwanangu, wewe una shilingi ngapi? Yule mkubwa akaniambia, baba kwani wewe huna hela? Yaani kama hivi swali ni kama kwani baba ni maskini? Nikamwambia wewe usiingiliane. Hela yangu ni ya kwangu, ya kwako ni train your child. Nimekuambia kumtrain mtoto ni kazi kama ya kocha wa mwanamichezo. Ni jambo ambalo unalifanya kila wakati. Na nilikaa hapa sana asubuhi kwa sababu ni rahisi sisi kutafuta mafanikio ya nje ambayo katika public yataonekana. Daudi alikuwa amefanikiwa katika kila nyanja ya public, lakini in private alikuwa passive. Soma mstari wa 6 au wa 7 tena. Neno la Mungu linavyosema Gideon. Hebu nisome mara moja tena. Tafsiri ya neno sijui kama inasema neno nidhamu, kwa sababu zote kwa Kiswahili limetupa maana ambayo kidogo iko tofauti. Kiingereza anasema he did not rebuke. Tafsiri nyingine anasema he did not discipline Adoniya. Inasemaje tafsiri ya neno Gideon?
Mstari wa 7. Adonia akashauriana pamoja na Yoabu mwana wa
Kama sio wa 7 utakuwa wa 6, samani wa 6.
6.
Yes.
Baba yake hakuwa ameingilia na kumuuliza, kwa nini unafanya hivyo?
Hiyo inasema kuwa ameingilia. SRV inatuambia hakumchukiza. Hii SRV kidogo kama inaleta maana. Hakumchukiza maana yake hakutaka kumdiscipline kwa sababu alifikiri atamkwaza mtoto wake. Nikwambie kitu kuhusu watoto jamani. Watoto wanakwazika lakini kwa muda mfupi sana. Biblia inasema tuwe kama watoto wadogo kwa sababu ufalme wa Mungu ni mtoto anakwazika kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo unapomdiscipline mtoto haumuumizi hisia kama sisi watu wazima. Sisi mara nyingi tukikataa correction unakuta tayari tushaachana na Mungu zamani sana. Mtoto mara nyingi hupokea maonyo ya mzazi. Neno la Mungu linaendelea mstari wa 6b nitasoma. Neno linasema kisha huyu Adonia, inasema alikuwa mtu mzuri sana, naye alizaliwa baada ya Absalom. Point yetu ya tatu inasema muonekano wa nje huwavutia watu, lakini upendeleo hutoka kwa Mungu. Nitarudia tena, muonekano wa nje huwavutia watu, lakini upendeleo hutoka kwa Mungu. Neno la Mungu linasema Adonia alikuwa, Kiingereza inasema a very handsome man. Kiswahili inasema tu mzuri, mwanamke mzuri, mwanaume mzuri. Hatunaga tofauti kati ya mwanaume na mwanamke kudefine uzuri, si ndio? Lakini Kiingereza nasema Adonia alikuwa very handsome. Naomba niwaulize wadada mlioko hapa, kwa sababu Biblia imesema alikuwa very handsome. Characteristics za mwanaume handsome ni zipi? Iko kwenye Biblia, kwa hiyo usijisikie hatia. Tumesoma mstari wa 6b, si ndio? Wadada tupo? Hebu niambie tu upesi. Ibada ya kwanza walikuwa na ujasiri sana wakasema faster fast. Characteristic, yani vitu gani, attribute zipi ni za mwanaume ambaye yuko very handsome? Ibada ya pili wana aibu zaidi. Kila mtu ameangalia chini, anaandika notes zake. Okay, this is what they say ibada ya kwanza. Kuna mtu alisema mrefu. Niko sawa? Wengine wamesmile kabisa. Yaani kama vile Mungu nipe mrefu.
Alafu mwingine akasema misuli. Wa mwisho nakumbuka alisema nini? Mweusi. Nikasema huo ni utamaduni. Mtu mweusi atasema mweusi, mzungu atasema mzungu, Mwarabu atasema Mwarabu. Lakini hivyo viwili, mrefu na misuli, lazima vifanyeje? Sasa hiyo inatuambia nini kwenye maisha? Unajua, wakati nasoma kuhusu Adonia, na sio mara ya kwanza ninamsoma, lakini Mungu akanirudisha katika mchakato. Vyote tunavyovitafuta, tunataka vitu vizuri, tunataka vitu vya maana, na sio vibaya kutaka vitu vizuri na vitu vya maana. Sio vibaya ukasema Mungu, mimi nataka mwanamume mzuri au mwanamke mzuri au mtu anayefanya kazi fulani au hivyo, vyote sio vibaya. Kibaya ni kuprioritize kinachoonekana nje na ukapuuzia kilichoko ndani. Kwa sababu kwa nje ya Adonia it was very attractive, lakini ndani yake alikuwa na hila mbaya mno. Kwa sababu hapa akifanikiwa kuwa mfalme, guess what? Solomon anakufa, anauawa na kaka yake. Sijui kama unaelewa hicho kitu. Zamani ilikuwa ni kama ufalme wa simba ulivyo sasa hivi. Simba ili achukue milki lazima auwe wale simba dume walioko pale. Na Adonia alikuwa the next move ni kumuua Solomon. Lakini kwa nje mwamba alikuwa amependeza. Na unaweza ukamleta mtu ofisini kwa sababu mchungaji, yaani huwezi amini huyu dada sijui nimempataje. Na mimi nitakuangalia, nitakuuliza mwamba umeomba kiasi gani na una assurance ya Roho Mtakatifu kiasi gani ndani yako. Waswahili wanasema kila king'aacho si maji. Yanaweza kaonekana safi kwenye mtungi, ukiyatikisa mwamba, lile tope la chini ndio linafanyeje? Aya. Nani ameshakunywa maji ya mtungi? Asante sana. Sisi tumewahi zamani sana, maji ya mtungi yanakuwa ya baridi. Zamani sisi wakati tunakuwa kulikuwa hamna maji ya chupa. Maji ya chupa tulikuwa tunaona kwenye movies. So maji ya baridi, hata friji, mimi friji imekuja nyumbani, mimi nakumbuka nikiwa mtu mzima almost. Kwa hiyo maji yalikuwa yanakuwa kwenye mtungi. Kwa kawaida ukichota maji ya mtungini, nakumbuka kabisa mama alichokuwa anasema, usichukue kwa fujo, utatibua. Kwa hiyo maana yake ile maji ni masafi, lakini chini kuna watu wanachumbiwa na kuchumbiwa na mtu ambaye juu anaonekana ila chini tope kama Adonia. Tope kama kazi inaonekana nzuri mno, yani too good to be true. Yani ofa ya kwanza unaandikiwa milioni 17,500, hiyo tayari tax ishalipwa. Yaani wanakuambia mwanangu, hapa tax ushakulipa, hiyo unaenda nayo nyumbani. Uombi, usubiri, kwa sababu unaamini ukisubiri ile kazi imefanyeje? Imepotea. Na Mungu hayuko kutunyima vitu vizuri, ila anatuonyesha si kila kilicho kizuri ni salama katika maisha yetu. Sijui kama unanielewa, lakini siku ya leo nilikuwa nafundisha hapa hapa kwenye somo la Love, Sex and Marriage. The idea ya kumwachia Mungu maisha yetu mara nyingi iko hivi: nikimwachia Mungu atawale maisha yangu, Mungu ataniletea kitu ambacho si attractive. Mara nyingi tunafanya hivyo, kama ni especially kwenye relationship, hata kazi. Nikimwachia Mungu anitafutie, Mungu hajui kutafuta kazi ambayo mimi naitaka. Mungu hawezi kunitafutia. Yani Mungu, wale wanaume wa kanisani, ushaona wanaume wa kanisani anavaa koti la blue, suruali ya brown, soksi nyekundu. Sio kweli. Mimi mbona wa kanisani niko fresh? Wewe mbona wa kanisani umependeza? Lakini shetani anakuambia ukimwachia Mungu atakuletea vitu hafifu. Sio kweli. Sasa Mungu anakujua wewe na anajua mwanamke au mwanaume au kazi au biashara atakayokupatia itadumu muda mrefu na kwa utukufu wake katika maisha yako. Kazi ya shetani ni kuvuruga huo mpango wa Mungu. Kati ya mchakato na muda, anataka kuvuruge katikati ili uingie kwenye mpango wako, utakachopata kisidumu, uingie na frustration. Kwa sababu mipango yetu siku zote ya kwetu bila Mungu huwa inakwenda kutuletea msongo wa mawazo siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Adonia alikuwa na sura nzuri, lakini alikuwa na jina zuri. Adonia alikuwa na jina zuri. Jina lake maana yake Bwana ni Yawe. Bonge la jina. Mwamba na sura, mwamba na muonekano, na jina lake la kibabe. Tunaweza tukajulikana kwa reputation fulani kwa nje, jina, lakini bado mioyo yetu iko mbali na Mungu. Mungu anasema kwenye kitabu cha Mithali, samani, kwenye Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 1, neno la Mungu linasema hivi: na kwa malaika wa kanisa la Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Anasema hivi, nayajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai. Sikiliza, jina lako linaonyesha una uhai, lakini Yesu anasema nawe umekufa. Tunaweza tukawa tuna majina yanaashiria uhai, yanaashiria mafanikio, lakini inside of us tuko mbali na Mungu. Tuko mbali na Mungu. Huu mji wa Sardi wanasema ulikuwa ni mji ambao ni mji wa kuvutia, ni mji wa kitalii. Lakini walikuwa wanasema ni mji mrahisi sana kuvamiwa, na ulikuwa umekwisha kuvamiwa zaidi ya mara mbili na kuangushwa. Kwa nje mji wa Sardi ulikuwa unaonekana ni mji mzuri wa kuvutia, mji wa kitalii, mji ambao watu walikuwa wanapenda kutembelea, lakini walikuwa wanasema ulikuwa ni moja ya miji mirahisi kuvamiwa na kupinduliwa. Muonekano wa nje huwavutia watu, lakini upendeleo hutoka kwa Mungu. Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake. Usimtazame nini? Wala urefu wa kimo chake. Tunaona kwenye standard sasa za uzuri wa mwanadamu. Alafu anasema kwa maana mimi nimemkataa, yani Sauli, Bwana haangalii kama mwanadamu aangaliavyo. Kama ukiweza kuunderline hicho kitu kitakusaidia sana. Bwana haangalii kama mwanadamu aangaliavyo. Kwa maana nyingine, standard za kimungu zitabaki kuwa standard za kimungu. Uchaguzi ni wa sisi kuzifuata standard za kimungu au kufuata standard zetu. Anasema maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Pointi yetu ya nne, neno la Mungu linasema samani. Pointi ya nne inasema kati ya mchakato na wakati ni lazima ufahamu madhara, ni lazima ufahamu madhara na umuhimu ya waliopo maishani mwako. Watu walioko katikati ya maisha yako watakupa vitu viwili. Watakuinua katika safari yako kwenda mbinguni, au watakusababisha ujikwae katika safari yako kwenda mbinguni. Hakuna katikati. Hakunaga mtu anakuja kwenye maisha yako anakuwa neutral. Either atakusaidia usogee karibu na Mungu, au atakusaidia usogee karibu na shetani. Hakuna mtu anakuja kwenye maisha yako neutral. Ukisoma mstari wa 7 mpaka wa 8 kitabu hicho cha Wafalme, neno la Mungu linasema akashauriana na Yoabu mwana wa Seruya na Abiathari kuhani, nao wakamsaidia Adonia wakamfuata. Hawa wawili, Yoabu alikuwa mtoto wa dada yake Daudi, na Abiathari alikuwa kuhani ambaye alitaka kuuliwa na makuhani wa Sauli, akakimbia kuungana na Daudi kabla Daudi hajawa mfalme. Lakini hapa tayari wanaona kwamba Daudi hana faida tena kwao. Daudi amekuwa mzee, karibu anakufa. Kwa hiyo nikitaka faida ile ile ya ufalme naipata wapi? Kwa Adonia. Daudi hafai tena. Kwa hiyo nataka niende kwa Adonia sasa nipate faida ile ile niliyokuwa naipata kwa Daudi.
Sio kila mtu yuko na wewe kwa sababu eti mrembo sana, kwa sababu unafanya kazi nzuri, kwa sababu watu wengi au wengine wanakuja kwenye maisha yako kwa sababu wanafaidika na wewe. Na ile faida ikiisha wanaondoka. Kwa hiyo inabidi ujue hawa watu wako kwenye maisha yangu kwa sababu ipi? Kwa nini wako kwenye maisha yangu? Na si kitu cha kuwauliza, mwenendo wao kwako utajua kwa nini wako na wewe. Semi zao, tabia zao, mashauri yao, vitu gani wanakuambia, utajua hawa watu kwa nini wako na mimi. Hautakuwa na haja ya kuwauliza. Shahidi ni vinywa vyao, shahidi ni matendo yao. Hata siku moja hajawahi kukutumia andiko la kukutia moyo. Hata siku moja hajawahi kuongea na wewe akasema najisikia kukuombea sasa hivi, naweza nikakuombea wakati naongea na simu. Hajawahi kufanya hivyo. Habari anazokupatia tu ni mbaya siku zote, ni umbea, ni masengenyo. Sasa mtu wa hivyo ukimweka karibu na wewe ndugu yangu, hautasema tena shetani amejiinua. Hiyo haitakuwa shetani amejiinua. Hiyo itakuwa ni mimi na wewe tumempa nafasi shetani kuzungumza kupitia watu wanaomfuata adui. Anasema nao wakamsaidia Adonia. Mstari wa 8 unasema ila Sadoki kuhani na Benaya mwana wa Yehoyada, Nathan nabii na Shimei na Rei na mashujaa wa Daudi, hao hawakuwa pamoja na Adonia. Pamoja na kujua kwamba Daudi anafikia mwisho, Nathan, Sadoki, mwana wa Yehoyada, Shimei na hao wengine wote wakasema najua Daudi anakufa, hatuendi kokote, hatuendi kokote, litakalokuwa na liwe. Wakabaki na Daudi. Mwamba, mimi nataka watu watakaobaki na mimi wakati naonekana nadidimia. Hao ndo watu wa kutembea nao, hao ndo watu wa kujifungamanisha nao, hao ndo watu wa kuwaita marafiki. Unapokuwa chini kabisa na wanabaki na wewe, hao ndo marafiki zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiendelea kusoma, Gidi utanisaidia kusoma, ni mistari mingi kidogo, mstari wa 32 mpaka mstari wa 35.
Nasema,
Wafalme wa kwanza mstari wa kwanza 32 mpaka 35.
naye mfalme Daudi akasema, niitie Sadok kuhani na Nathan nabii na Benaya mwana wa Yehoyada. Nao wakaingia ndani mbele ya mfalme. Naye mfalme akawaambia, twaeni pamoja nanyi watumishi wa bwana wenu, mkampandishe Sulemani mwanangu juu ya nyumbu wangu mimi, mkampandishe Sulemani mwanangu juu ya nyumbu wangu mimi, mkamteremshe mpaka Gihon. Kisha Sadok kuhani na Nathan nabii na wamtie mafuta huku awe mfalme juu ya Israeli. Kapigani panda mkaseme, Mfalme Sulemani na aishi. Kisha pandeni juu nyuma yake, naye atakuja ili aketi katika kiti changu cha enzi, kwa maana atakuwa mfalme badala yangu.
Hebu malizia 36.
Basi Benaya mwana wa Yehoyada akamjibu mfalme akasema, Amina, Bwana Mungu wa bwana wangu mfalme na aseme vivyo hivyo. Kama vile Bwana alivyokuwa pamoja na bwana wangu mfalme, kadhalika awe pamoja na Sulemani, na kufanya kiti chake cha enzi kuwa kitukufu kuliko kiti cha enzi cha bwana wangu mfalme Daudi.
Toka mwanzo unaposoma neno la Mungu unaona kabisa shetani mpango wake wa mwanzo kabisa ni kuvuruga divine hierarchy katika maisha ya mwanadamu. Ule mpangilio wa kimungu shetani ndio ilikuwa oda yake ya kwanza kuvuruga. Unaona ukisoma Wafalme wa kwanza wa mlango wa kwanza na ukiona mwanzo mistari 7 ya kwanza, Adonia anatoa sadaka mwenyewe, Adonia anaita watu mwenyewe. Kwa maana nyingine ni kwamba Adonia anavuka ule mpango wa kimungu na anajitawadha mwenyewe kuwa mfalme. Anatoa sadaka mwenyewe, ameita watu wenyewe, na hata wale makuhani aliowaita hawakushiriki kumtawadha yeye kuwa mfalme. Sadok kuhani, nabii Nathan, mfalme. Unaona mpangilio wa Mungu ulivyokaa? Mfalme, kuhani, nabii. And then Suleiman anatangazwa kuwa mfalme. Taka sana kufanya mambo yako katika mpangilio wa kimungu. Yaani vitu vyote unavyovifanya viende katika mpangilio wa kimungu. Nilisema kuhusu pattern last Sunday na Jumapili ya kwanza. Pattern ni mfululizo wa matendo tunayofanya kila wakati. Nikiwa darasa la 4 sitasahau. Dada mmoja alikuwa la 7 wakati huo, mimi nilikuwa la 4. So siku tunaongea tulikuwa wengi tu, nikawa nasema jinsi gani sipendi hesabu, darasa la 4. Yule dada sitasahau akaniambia, Morris, hesabu ni mazoezi. Akaniambia inabidi uipende na uifanye kila mara. Kwani nilisikiliza? Sikusikiliza. Ukiniuliza sasa hivi najua hesabu, nitakwambia ndio. 1 jumlisha 1 ni 2. Tukienda kwenye square root na pi umeniacha. Kwa sababu sikuwa na pattern, hata kama hujapewa tunasema akili ya hesabu. Kitu kikuja kubadilika nilipoingia chuo, nika practice pattern, mazoezi kila wakati. Nilifaulu hesabu, mbona nilipata C vizuri tu. C ni kufaulu, mimi sijali kama unasema nini. Nilifaulu. Lakini something changed. Najua mnacheka. Mimi kwangu ilikuwa ni kufaulu. Kuna kijana hapa ameshangaa sana. Sio kila mtu anaweza hesabu, tukubaliane. Sio kila mtu. Wengine tuko kwenye historia na language na vitu kama hivyo. So nataka nikutie moyo, pattern itabadilisha maisha yako kwa uzuri au kwa ubaya. Daudi unaona anazeeka hapo, anafuata pattern ile ile ya ujanani. Mungu alishamwambia Suleiman atakuwa mfalme. Kwa sababu Mungu alishasema, manake Mungu ameshasema. Kwa hiyo yeye anaenda kwenye ile tunasema divine hierarchy of confirmation ya succession ya ufalme. Yeye anatoa tamko, nabii yupo, kuhani yupo, mtoto mfalme. Sasa angalia mambo ya Mungu yanavyotisha ukiyafuata. Angalia mambo ya Mungu yanavyotisha. Yaani ukimfuata Mungu mwanangu, majibu yake yatashtua dunia. Majibu yake atafanyeje? Kwa sababu anayefanya sio wewe, ni yeye. Na Mungu akifanya, tunasemaga hakuna wa kufanyeje? Wa kumzuia. Tunapomalizia Gidi kwenye mstari, ngoja niupate ule mstari ambao nataka unisomee mistari ya mwisho 41 mpaka 50. Gidi, naomba unisomee hapo. Pointi yetu ya mwisho inasema, samani ya 5 inasema, yule Mungu aliyemchagua humthibitisha hadharani. Au lile jambo ambalo Mungu amelichagua kwako atalithibitisha hadharani. Gidi, naomba unisomee hiyo hiyo Wafalme wa Kwanza mlango wa kwanza mstari wa 41 mpaka wa 50.
Wageni wote waliokuwa pamoja naye wakasikia hayo walipokuwa wamekwisha kula. Naye alisema, za nini kelele hizi za mji uliotaharuki?
Za nini kelele za
Mji uliotaharuki?
Kumbuka wakati Adonia anajiapisha, mji haukufanya chochote. Wao ndo walikuwa kwenye sherehe kama wao, lakini mji haukufanya chochote. Hebu endelea Gideon.
Naye alipokuwa katika kunena, tazama, Yonathani mwana wa Abiathari kuhani akafika. Naye
Mbona shetani hataki tusikie hiyo mistari jamani? Ngoja niendelee. Mstari wa ngapi huko Gideon?
42.
42 Nitakusaidia.
Naye alipokuwa katika kunena, tazama, Yonathan mwana wa Abiathari kuhani akafika, naye Adonia akasema, karibu, maana wewe u mtu mwema, unaleta habari njema. Naye Yonathan akajibu akamwambia Adonia, hakika bwana wetu Mfalme Daudi amemtawaza Suleiman. Mstari wa 44, tena mfalme alipeleka pamoja naye Sadoki kuhani na Nathan nabii na Benaya mwana wa Yehoyada na Wakerethi na Wapelethi, wakampandisha juu ya nyumbu wa mfalme. Kisha Sadoki kuhani na Nathan nabii wakamtia mafuta huko Gihoni ili awe mfalme, nao wamepanda juu kutoka huko wakifurahi, hata mji ukavuma. Ndizo kelele mlizozisikia. Unasema mji ukavuma. Na tena Suleiman ameketi katika kiti hiki cha enzi cha mfalme. Na tena watumishi wa mfalme walifika ili wambariki bwana wetu Mfalme Daudi wakisema, Bwana Mungu wako na alitukuze jina la Suleiman kuliko jina lako, na kukifanya kiti cha enzi kuwa kitukufu kuliko kiti chako. Naye mfalme akainama chini ya kitanda chake. Na tena mfalme akasema hivi, Bwana Mungu wa Israel ahimidiwe, aliyenipa leo hivi mtu wa kuketi katika kiti changu cha enzi, nayo macho yangu yakiwa yanaona hayo. Mstari wa 49. Ndipo wageni wote waliokuwa pamoja na Adonia wakaogopa, wakaondoka, wakaenda zao, kila mtu na njia yake. Adonia naye akaogopa mbele ya Suleiman, akaondoka akaenda akazishika pembe za madhabahu. Suleiman ameapishwa, hajasema chochote. Neno la Mungu linatuambia mji ukazizima kwa kelele. Kwa sababu hiyo sasa, unakumbuka nilikwambia angalia watu gani wanakuzunguka, madhara yao na faida zao. Hawa watu waliokuwa wamekaribishwa na waliokuwa na mpampu wa Adonia, neno la Mungu linatuambia ndipo wageni wote waliokuwa pamoja na Adonia wakaogopa, cha kwanza. La pili nasema wakaondoka wakaenda zao, kila mtu na njia zake. Unajua uasi mara nyingi unadai watu kukubaliana, ila utii unadai alignment. Uasi ni jambo fulani la mkumbo mkumbo, utii ni alignment na kilicho kweli. Ukiona hauwaelewi watu, nimekwambia inabidi uchunguze semi, chunguza tabia. Lile andiko na nalo hapa kutoka katika kitabu cha Mithali nasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kiingereza nasema above all else guard your heart. Anasema maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Tafsiri moja ya Kiingereza nasema ndiko kunakotoka kila kitu unachokifanya. Sikia, moyo anaposema kwenye Mithali anasema ufahamu wako. Linda ufahamu wako kuliko kitu chochote, kuliko mke wako, kuliko mume wako. Nisikilize kwanza, utanielewa mwisho. Kuliko pesa, kuliko kitu chochote. Kwa nini ufahamu? Naomba nikuulize swali sasa, nitakudai kujibu. Unafikiria nini kuhusu wewe mwenyewe? Yaani wewe binafsi. Sema chochote tu, useme mambo ya siri. Ya siri sihitaji kuyajua. Wewe binafsi unajifikiria nini kuhusu wewe? Ukikaa tu mwenyewe unajifikiria nini kuhusu wewe? Bila kuwa influence na mtu yoyote. Bila kuwa influence na sauti yoyote. Unajifikiria nini kuhusu wewe? Nikikuuliza swali. Wewe peke yako. Kuwa mkweli. Unaweza ukasema kwa sauti. Unajifikiria nini? Kukaa bila kazi mpaka ukiwa mzee? Ha? Unajifikiria nini? Unafikiria vitu vizuri mara nyingi, si ndio? Unafikiria kazi njema, unafikiria kupanda madaraja, unafikiria biashara ya kibabe. Kwa wanaotaka mahusiano unafikiria mume anayempenda Mungu, mke anayempenda Mungu, si ndio?
Unafikiria afya njema. Kuna vitu vingi vizuri ambavyo unafikiria wewe kuhusu wewe. Na anapokuja mtu wa pili katika maisha yako ambaye wewe umemruhusu, ambaye hujadadisi wala haujakagua, huyu mtu kwa nini yuko kwenye maisha yangu? Mara nyingi sana shetani anawatumia wanadamu, especially in the midst of us, kuongeza vitu kwenye fahamu zetu ambavyo vinaleta mashaka, kutokuamini, kutokujiamini, insecurity inayozidi ndani ya mioyo yetu. Kwa wanaposema linda ufahamu wako, maana yake kila unachokifanya ndani ya ufahamu wako kisiwe affected with outside influence apart from the word of God. Na ukifanikiwa kulinda ufahamu wako, maana yake wewe utakuwa bosi mmoja mzuri sana na mfanyabiashara, kwa sababu akili yako iko nje ya influence ya adui. Utakuwa mume mzuri, utakuwa baba unayetunza watoto, utakuwa mama unayetunza watoto, utakuwa mtu wa tofauti kwa sababu ufahamu wako unaulinda na outside influence ya kipepo. Wamemwacha Adonia hivi hivi, hawajajua hukumu ya Adonia, hawajajua nini kitamtokea. Solomon hajasema chochote, lakini waliokuwa na Adonia kwa sababu ya faida ya muda mfupi wameshaondoka na Adonia amebaki peke yake. Wale waliokuwa na Daudi kwa sababu Daudi ni mzee, bado wako na Daudi na maisha yao yanaenda sawa sawa na hawajamkimbia Daudi. Sasa wewe jiulize, watu ambao uko nao kwenye maisha watakukimbia mambo yakienda vibaya? Na kama jibu ni ndio, then uko na watu ambao sio sahihi. Lakini indication ya kwanza ya kufahamu wa watu ni vitu wanavyokuambia. Neno la Mungu linasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maana yake imani yetu inajengwa na neno la Kristo peke yake. Kwa kama kuna kitu kinachokuja kwenye ufahamu wangu ambacho hakijengi imani yangu, then huyo mtu sio wa kwangu. Huyo mtu sio rafiki yangu. Najua ni kitu kigumu kusema, na sisi wote wote pamoja na mimi tuna watu wa karibu, tuna ndugu, tuna wafanyakazi, kuna watu ambao tunawafahamu. Lakini nilisema asubuhi, chora mpaka. Kama unataka kulinda ufahamu wako, chora. Kwa sababu Biblia inasema ndiko kila kitu unachokifanya kinatoka. Sasa mimi sitaki kila kitu ninachokifanya kitoke katika influence ya kipepo. Kama mme, sitaki influence yangu ya kuwa mume itoke katika influence ya kipepo. Kama mchungaji, sitaki influence itoke katika influence ya kipepo. Na nikisema kipepo manake ni demonic influence. Sio kwamba huyo mtu, unajua tunasubirigi wale watu ambao wana zile tunasema manifestation ambazo tunaziona za watu wenye mapepo. Tunazijua zile wa Pentecoste, kelele, wanaruka, wameanguka chini, sisemi hao watu. Demonic force, demonic influence inaweza ikaja katika sura nzuri kabisa. Na nimesema hivi asubuhi, sikiliza. Demonic influence shetani huwa haileti kutokea kwa unbelievers. Unajua mara nyingi tunafikiri hivyo, eh? Mzee Hussein sio rafiki yako. Wewe unamsalimia tu anapouza samaki pale, si ndio? Mzee Abeza leo unapita unaenda nyumbani kwako. Ila uongeagi na Mzee Hussein, si ndio jamani? Watu gani tunaongea nao zaidi? Wapendwa. Sawa, tumeokoka sana. Yesu anamwambiaje Petro? Rudi nyuma yangu shetani. Petro hakuwa unbeliever, lakini alikuwa anaikemea influence iliyoko ndani ya Petro. Na alikuwa anatuonyesha sisi kukemea influence iliyo katika wale ambao tunaamini kabisa hawa hawako kwetu kwa sababu za kiroho. Kuna faida, kuna vitu wanavitafuta na wakishavipata wataondoka. Yesu mwenyewe anamwambia Petro, unajua ni statement ngumu sana. Wewe siku moja jaribu kumwambia mshirika mwenzako rudi nyuma yangu shetani, uone hiyo kesi itakapoelekea. Ni statement ngumu, lakini alikuwa akitufundisha sisi how serious it is kufunga fahamu zetu kutoka kwenye demonic influence. Na ndio maana alimtaja shetani. Na hapo anamtaja shetani Few days before anasema, wewe Petro, nitalijenga kanisa na misingi ya kuzimu haitafanyeje? Anamwambia ufunuo huu haukuja kwako kwa mwili na huo si ndio wewe Petro alikuwa? Kwa Petro alikuwa mpendwa aliyejawa na roho na revelation ya kimungu. Lakini huyo mwamba alikuwa na revelation aliweza kutumiwa na nani? Sasa tuko pamoja hapa. Unaona ambavyo ni muhimu sisi kuwa makini na kulinda fahamu zetu. Tunatajaga vitu fulani hivi kirahisi sana. Mimi siendi club mchungaji, mimi sinywi pombe mchungaji, mimi sifanyi hivi mchungaji, mimi sifanyi hivi. Yaani zile dhambi tunazitaja, tuna tick, tuna tick, tuna tick boxes, fine. Lakini hata siku moja au mara nyingi sana hatu mention friends kwamba mchungaji, nashukuru mwaka huu nime overcome influence ya marafiki wasiofaa. How many of us we say that? Between process and time. Lakini naona hawa marafiki watanipatia faida katika mchakato kabla muda wa kimungu haujafunuliwa. Marafiki watanipatia nini? Faida. Nao nikwambie wakati namaliza, shida ya Absalom, asamani, shida ya Adonia ilipokuwa mwishoni kabisa hapa, naomba nimalizie point yetu ya mwisho kabisa kabisa, kwa mara ya mwisho mchungaji anamaliza. Point yetu inasema kwamba mafanikio yanapolazimishwa katika muda wa kibinadamu, Kronos, utapoteza kile Mungu alichokusudia katika wakati wake, Kairos. Zaburi 127 mstari wa kwanza inasema hivi: Bwana asipojenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulinda kujenga want. Shida ya Adonia ilikuwa ni kutaka matokeo ya muda wa kimungu Kairos kwa kurush process kupitia muda wa kibinadamu Kronos. Mimi nilikaa miaka 6 bila mtoto. I can experience kidogo kuhusu kukimbizana na Kronos. Na tunapokimbizana na muda wa kibinadamu tunafanya hivyo kwa sababu hatufahamu isipokuwa kwa imani muda wa Mungu ni lini. Tunajua Mungu anatenda, tunajua Mungu anafanya, tunajua ahadi zake ni kweli na amina. Lakini hatujui katika kalenda Kairos inatimia lini. Kwa hiyo hatujui Kairos inatimia lini. Then tunachokosea wakati mwingine ni kukimbiza Kronos as if ni kirush katika muda wangu wa kibinadamu, then na Mungu naye kule mbinguni atarash katika muda wake anijibu, kwa sababu mimi huku duniani. The first 2 years, 3 years ilikuwa very frustrating kwa sababu uko sehemu ambayo kuna kila kitu, kuna tools, kuna madaktari, kuna vitu vingi sana. Na unajaribiwa kama mwanadamu, saa ingine unasema hivi nimekuwa mzembe, sijachukua hatua. Lakini nikakumbuka kwamba kuna muda wa Mungu. Na muda wa Mungu na majibu yote matatu: ndio, subiri, hapana. Lazima tuyategemee yote katika muda wa Mungu. Atakaposema ndio, tutasema Mungu tunakushukuru. Akisema subiri, tunasema Mungu nitie nguvu. Akisema hapana, tunamwambia Bwana asante kwa sababu unajua. Lakini Adonia alikuwa anatembea katika Kronos akiamini kabisa kwamba Mungu atajidhihirisha kwa sababu yeye ana haraka ya ufalme ambao haukuwa wa kwake. Tulisema Jumapili kuhusiana na Kaini. Mungu alimwambia kama ukirekebisha. Adonia anataka ufalme usiokuwa wa kwake. Bear with me for 1 minute. Tayari Adonia anaishi maisha mazuri. Adonia ni Kiswahili sijui tutasemaje. Adonia ni prince.
Ni wale tunasema wana wa ufalme. Adonia asingefanya kazi maisha yake yote. Adonia alikuwa anaishi kwenye palace la kifalme. Lakini vyote hivyo alikuwa vioni isipokuwa ni chukue kilicho changu, lakini nje ya mapenzi ya kimungu. Kuna wengine wetu tuko kama Adonia, tunaishi maisha mazuri ambayo Mungu ametupatia. Na nikisema mazuri si maisha bila challenges, lakini kuna zile ahadi ambazo tulimwomba Mungu ametupatia, lakini hizo hazitoshi. Hizo hazitoshi. Bado kuna standard fulani ya kibinadamu nataka niifikie. And then unakuta umevuruga na umeharibu. Nikimaliza, naomba uniruhusu nimalize kama na Roho wa Mungu ananisukuma kumaliza kwenye andiko ambalo tulisoma Jumapili iliyopita. Roho wa Mungu ananisukuma kusoma andiko ambalo tulisoma Jumapili iliyopita. Nikilipata nitamshukuru Mungu. Nikilipata lile andiko, Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa 15. Mungu anamwambia Eliya, rudi kwenye njia ile ile uliyoijia. Napomaliza nataka niseme kitu kimoja tu. Mungu anamwambia Eliya, rudi kwenye njia ile ile uliyoijia. Njia Eliya aliyoitumia kwenda mlima wa Mungu ilikuwa njia ngumu sana. Ilikuwa ni jangwa. Kwa waliokuwepo Jumapili mlijua niliongelea kuhusu mretemu. Ulikuwa ni mti mdogo sana mfupi ambao uko jangwani, na mretemu hauhifadhi jua. Kwa maana yake safari ya kwenda kwenye mlima wa Mungu ilikuwa very uncomfortable kwa Eliya. Lakini Mungu anamwambia baada ya kuzungumza naye, anamwambia rudi kwenye njia ile ile uncomfortable ambayo uliijia. Ni neno gumu sana. Mungu hajatuitia. Sasa hili neno la Kiswahili naomba unisaidie. Sitaki kulisema vibaya, kwa hiyo nitalichanganya Kiswahili na Kiingereza. Hatujaitiwa comfort. Yeye Mungu ni comfort kwetu. Yaani Mungu ni faraja kwetu tayari. Na ndio maana anasema, nitakwambia maandiko mawili upesi. Anasema duniani humu mna dhiki, kujipeni moyo, mmeshinda ulimwengu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo anasema Mungu atayafuta machozi. Kwa nini Mungu atayafuta machozi? Kwa sababu safari ya mchakato pamoja na kwamba ina ushindi, lakini pia ina machozi. Pamoja na kwamba ina baraka, lakini pia ina miiba. Pamoja ya kwamba tunaona matokeo ya kimungu, lakini pia kuna mretemo. Na anapotuambia turudi kwenye njia ile ile ambayo saa nyingine iko very uncomfortable, anasema hivyo ili tusiwe na kiburi. Anapotuambia kawafanye mataifa kuwa wanafunzi, kuna watu watakuja wanapitia magumu. Kama sisi siku zote tunapitia raha, unajua tutaonaje watu wanaopitia magumu? Hawana imani. Hawa wanapitia magumu kwa sababu hawana imani. Huyu hapa hajapata mtoto kwa sababu hajaomba vizuri. Huyu hapa hajapata kazi kwa sababu anatenda dhambi. Yaani tutakuwa Wakristo tusio na huruma, tusio na rehema, tusio na neema. Kwa kuna sehemu Mungu anatupitisha ili tuweze kuwafanya watu wengine kuwa wanafunzi na rehema mioyoni mwetu na neema mioyoni mwetu. Tunapokuja kuwa waume au wake au wazazi, tunatembea na rehema kwenye mioyo yetu. Unapokuwa bosi, Mungu amekufanikisha, hauwatriti wafanyakazi wako kama watumwa, unakuwa na rehema kwenye moyo wako. Lakini ukipita njia ambayo iko comfortable siku zote, ni rahisi kuona kila mtu ni mvivu, kila mtu hajui hiki, kila mtu. Lakini Mungu anataka tutembee katika rehema, katika mchakato tunaopita. Siku zote Mungu anasema rehema yangu ni mpya kila siku. Alafu anasemaje? Iweni na rehema kama mimi nilivyo wa rehema. Ukilishika hilo andiko, Baraka zitakuja kwenye maisha yako zitakuwa nyingi mno. Kwa sababu rehema ni msamaha ambao mtu haustahili. Hiyo ni rehema. Unajua unaposema umemsamehe mtu, kuna wakati tunasema nimekusamehe ili ku clear conscience yetu. Lakini kusamehe kwa rehema maana yake unamsamehe mtu ambaye hastahili, tena mtu ambaye anaweza kawa anakukejeli wewe. Lakini kingine cha mwisho kabisa nilitaka nimalizie kwa kusema hivi. Ni vigumu sana kujifunza katika mafanikio. Ni vigumu sana kujifunza katika mafanikio. Watu wengi sana hujifunza kwenye kufeli. Nakumbuka interview moja walikuwa wanamuinterview Michael Jordan, wakamuuliza, wakamwambia unavyocheza michezo yako, kila mchezo unafunga pointi 40, 40, 45 za basketball. Sasa sikumbuki interview vizuri, lakini kama vile alisema katika kila pointi 100 ninazofunga nimekosa pointi 1000. Katika kila pointi 100 ninazofunga nimekosa. Yaani tunavyoviona hivi, tunavyoviona mara nyingi sana vinaendana na kujifunza katika kufeli. Na yeye alikuwa anaonyesha nimejifunza katika kufeli kuliko kujifunza kwenye mafanikio. Kwenye mafanikio ni sehemu moja ya wewe kuwa mwalimu kwa wengine. Kwenye kushindwa ni pale ambapo unajiuliza kwa nini nimeshindwa? Ili nisishindwe nifanyeje? Ili nifanikiwe nifanyeje? Ili niwe Mkristo ninayempenda Mungu nifanyeje? Ili niwe mtu wa mfano ambayo ninaigwa katika jamii yangu nifanyeje? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasimama kwa miguu yako pale ulipo. Ninaamini kabisa siku ya leo Mungu amesema na moyo wako. Watu kama Adonia sio wachache. Tunaweza tukamsoma Adonia, na mara nyingi sana tukisoma maandiko kwenye Biblia ni rahisi sana kujiweka kwenye eneo la hii injili hainihusu mimi. Lakini wote tunamhitaji Mungu katika eneo la mioyo yetu, especially eneo la kiburi. Neno la Mungu linasema Adonia akajitukuza, Adonia akajikweza, akasema mimi nitakuwa mfalme. Kiingereza inasema I will make myself to be king. Kiburi huleta anguko katika maisha yetu, huleta uasi katika maisha yetu, na hutuondoa katika mchakato wa kimungu ambao ungeleta matokeo katika wakati wa kimungu. Ninataka niombe na wewe siku hii ya leo. Neno la Mungu linatuasa kulinda fahamu zetu kuliko vyote tuvilindavyo, kulinda mioyo yetu kuliko vyote tuvilindavyo, ili yale yanayotoka au matokeo na matendo ya maisha yetu yadhihirike kuwa matendo ya mtoto wa Mungu. Pale ulipo, kama unaweza kuweka mkono wako kifuani. Sijui sasa wewe binafsi, kwa kile wewe binafsi ambacho umekipata siku ya leo, mimi nitaomba pamoja na wewe, lakini wewe pia ningefurahi kama ungeomba kwa ajili yako binafsi, kwa sababu wote tunahitaji badiliko la kimungu katika maisha yetu. Au inawezekana wewe hili neno la leo halikukuhusu, labda kuna mtu unafahamu kabisa anahitaji badiliko la kimungu, anauguliwa na ugonjwa wa kiburi, anauguliwa na ugonjwa wa kujiinua. Basi kwa neema ya Mungu muinue huyo mtu mikononi mwa Mungu mchana wa leo. Twende kuomba pamoja asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, siku hii ya leo, Mungu mwenye nguvu, neno lako limesema pamoja na sisi, tukisoma kuhusu maisha ya Adonia ambaye kwa matakwa yake mwenyewe, kwa mapenzi yake mwenyewe, Kwa kutaka kwake mwenyewe alitaka kujikweza kuwa mfalme kinyume cha mapenzi yako Bwana.
Yako Asante ya neema yako
Inawezekana kabisa Bwana, mioyo yetu imeinuka na kutaka kufanya mambo katika njia zetu wenyewe, kutaka kujikweza na kujiweka katika sehemu yako Bwana ya utendaji, kukuondoa wewe katika maisha yetu Bwana, eneo ambalo tulitakiwa tukuulize, tukuombe Bwana wewe utende kwa niaba yetu, kuuliza njia zako, kutembea katika utii wa maneno yako Bwana, kusikia sauti yako Jehova pale inapoturekebisha, pale inapotukosoa, pale tunapoambiwa Mfalme na neno lako, tuende kushoto, tuende kushoto, tuende kulia, tuelekee kulia, kwa utukufu wa jina lako Bwana, ukatuwezeshe kusimama, kwa sababu peke yetu hatuwezi.
Bwana. Kwa sababu Bwana Asante kwa ajili ya neema yako na wokovu wako. Asante neema na wokovu kwa kibali chako.
Sisi ni watu ambao sio wakamilifu, lakini tunaamini kwa neema yako utatuwezesha.
Tunaomba neema yako na uwezo
Wewe Mungu wa mbinguni unayeweza, wewe Mungu wa mbinguni unayejua siri za mioyo yetu, ujuae madhaifu yetu Bwana, ukatupiganie na kutuwezesha kwa utukufu wa jina
msaada wako Yesu, lako, neema yako Bwana, utusaidie.